Ambao wanahusika pia na hii program ya Nyota, tunashirikiana nao, nikianza na waziri wa leba Mheshimiwa Mutua aje amsalimu kutoka hapa.
Talk about waka waka waka. This is Dufla Delicate Dance Solution. Dance.
Huyo ni Master DJ, mpatie.
Wagwaliani. And let me talk about
Chini kwa chini, chini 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 chwa chini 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 chini. Huyu ni Master DJ kule.
Haya. Basi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ndugu mawaziri wenzangu, makatibu, wabunge, wananchi, vijana wenzangu wa Machakos, Makueni na Kitui, hamjambo? Mweyaseo, mweyaseo wengi. Mheshimiwa Rais, machache. What we are witnessing today is a paradigm shift. For a long time, the colonial class has enslaved us with a program of the handout culture, whereby young people were being given handouts. Shika hii kidogo, shika hii kidogo, shika hii kidogo. Now what you are giving to the people of Kenya, the young people of Kenya, is a hand-up program. You are getting a hand up telling you tunakupatia ndoano ya kwenda kukamata samaki, sio samaki peke yake utamla leo amalizike. Kwa hivyo what you are seeing is a revolution in the way things are done, in the way Africa is changing and is being changed, starting from here in Kenya, where you are empowered to grow yourself. So as you go forth, my encouragement kwako ni kwamba just use the money properly. It doesn't matter how much money you have, use it properly and you'll be able to go far. Najua watu wengine kama nimesema wanasema ati pesa ni ndogo. Yeye mwenyewe ukimwambia hata apange alete hao watu 5,000 hapo apatie 5,000 5,000 hawezi mwenyewe. Tumwambie akikataa, watu wakiendelea kusema ati pesa itoshi, pesa itoshi, it is because they don't know how to do things. They don't have a history of development. They don't have a scorecard. Mtu ambaye kwa kijiji anakwambia hauwezi, haiwezekani, haitoshi, huyo ni mtu ambaye anataka kukanyagia chini ndio uendelee kukaa chini na endelee kukaa pale pale ndio mkue sawa. But we are saying no, we are going to go forward and things will get lucky, will get better and better. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu vijana hapa nasema asante sana, tumefurahi sana, and we will continue with this program together with the other government programs to make sure that the young people of this country know that they have a government that cares for them, that has a good program that is sustainable for the future. Mola wabariki.